Kila mmoja sema maneno haya baada yangu, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Ongeza sauti, sema asante Yesu kwa mchana mwema ulionibarikia.
Asante Yesu kwa mchana mwema ulionibariki.
Ninaamini ya kwamba kupitia nguvu ya neno lako ninaenda kupokea muujiza ulioandaliwa kwa ajili yangu.
Ninaamini ya kwamba kupitia nguvu ya neno lako naenda kupokea muujiza ulioandaliwa kwa ajili yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaikataa roho ya kuondoka madhabahuni bure kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninaikataa roho ya kuondoka madhabahuni bure kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tayari iko baraka inafanyika kwako.
Hallelujah.
Nasema kuna baraka inafanyika kwako tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua kinywa chako. Hii ni kizungu tu, utatamka mara moja. Haleluya. Alafu pengine hapo utaendelea na Kiswahili. Labda pale nitakwama na vocabulary. Haleluya. Hebu sema 7 dimensions of endurance
Seven dimensions of
which brings maximum victory.
which brings maximum victory.
Aha, hiyo ni bure, haitachajiwa. Kwa hiyo unaweza ukaisema vizuri kama vile haulipii chochote. Unatumia tu nguvu ya mwili wako. Haleluya. Hebu sema 7 dimensions of endurance which brings maximum victory to a believer's life.
Seven of endurance, which brings maximum victory to a believer's life.
Hallelujah.
Amen.
Kwa Kiswahili nijaribu kusema, nitatumia neno funguo kwa Kiswahili ili kieleweke kwa urahisi. Hallelujah. Yaani funguo 7, Bwana Yesu asifiwe, zinazozungumzia juu ya uvumilivu ambao ni sababu au unaokupa ushindi au unaoleta ushindi katika maisha ya muumini yoyote. Haleluya. Kama wewe ni muumini wa kanisa la Kristo. Haleluya. Aha, naanza kusema hivi kwamba sisi wote tuliokusanyika hapa, hakuna mjanja hata moja ambaye anafanikiwa, anafaidika, anainuka kwa ujanja wake mwenyewe. Haleluya. Au kwa kujitegemea au kwa kutegemea akili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kizungu tunasema personal intellectuality. Haleluya. Kwamba mtu anategemea ile personal intellectuality yake. Bwana Yesu. Kila mmoja kushinda ni kutokana na uvumilivu. Weka mkono wako, sema, e Bwana, mchana wa leo ninaomba roho ya uvumilivu ije juu yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
Mchana wa leo ninaomba roho ya uvumilivu ije juu yangu kwa jina la Yesu.
Amen. Now, endurance is a command. Yaani uvumilivu ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuja tu kwenye masuala yanayohusu Mungu, uvumilivu ni amri. Mungu anaanza chapter kwa kusema uwe na uvumilivu, kwa sababu usipokuwa na uvumilivu, yale mambo yaliyoandaliwa ndani ya njia ya mbio zako za maisha. Haleluya. Yaani kuna mambo unajua, destiny yako wewe, destiny yako, yani hatima yako, Bwana Yesu asifiwe, ni ule mpango ambao Mungu amekuwekea kabla haujazaliwa, kabla haujaja kwenye dunia hii. Kizungu wanasema the imprint of God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ile destiny, hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wale waliofanikiwa kiasi haujafika bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali bado unataka kufika. Na wale wengine ambao bado wako kwenye hali nyingine, haimaanishi kwamba wewe hauna baraka au hauna maisha bora. Kila mmoja aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya Mungu ni ushindi tosha. Sura ya Mungu imebeba ushindi. Sura ya Mungu imebeba utawala. Sura ya Mungu imebeba mamlaka. Haleluya. Sura ya Mungu imebeba utajiri, umiliki. Ndio maana wakati Mungu anaumba dunia katika Mwanzo sura ya kwanza, Bwana Yesu, kote huku alikuwa anaweka tu vitu, anaviweka na pawe jua nini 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 vikawepo. Lakini ukisoma mstari nafikiri ni 24, 5, 6 mahali hapo, Bwana Yesu anasema na tumfanye. Haleluya. Yaani wewe haujatokea tokea tu, umefanywa. Kufanywa, kuna kitu kwa kizungu kinaitwa investment of time for consideration. Yaani Mungu hakukuleta tu hivi, aliweka kikao. Wakati anaweka vingine hivi alikuwa anasema na pawe jua, jua likawa papa, na akasema iko vizuri. Maji yagawanyike hivi na hivi, kuwe nchi na kuwe hivi, ikawa hivyo. Anatamka tu kwa neno lake vinakuwa. Lakini ilipofika sasa kumweka mwanadamu, ilibidi aitishe kikao. Ni kikao cha kwanza katika hali ya uumbaji wa Mungu. Hakuweka kikao na kitu na mtu mwingine yoyote au kiumbe chochote. Kizungu wanasema any deity, any worshipable being. Mungu hakuweka, ni pale alileta mwanadamu. Bwana Yesu, kwa sababu alikuwa analeta kitu cha tofauti. Weka mkono wako juu, sema mimi ni kitu cha tofauti. Mimi ni mtu wa tofauti. Siwezi kuishi kama mnyama. Siwezi kuishi kama simamizi, wale simamizi, simimizi, si hiyo hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We ni mtu wa tofauti. We Mungu alichukua muda kukuweka hapa duniani. Ndio maana kuanzia kwa Mungu hadi kwa wanadamu leo, haleluya, mwanadamu anakaa miezi 6 ili aumbike ndani ya tumbo ya mama yake. Haikutokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Haikutokea tu. Kuna vingine hata siku moja tu kalishika mimba kesho kanajifungua. Kataikuwa kama mnyama hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mwanadamu, jambo lolote linaokuhusu mwanadamu, Mungu alichukua umakini na muda wa kutosha kuhakikisha kwamba kwa sababu yeye ni Mungu asiyefanya makosa, asijilaumu wala akishatengeneza mwanadamu hakuna atakaye hukumu na kusema ni mbaya na tuanze upya. Ndio maana tangu uumbaji Mungu hajawahi kurudia aseme yule mwanadamu tulimweka sio mzuri, ngoja tuumbe mwingine. Hapana. Ndio tunaimba wimbo how excellent, yeye yuko sahihi. Haleluya, yuko kasahihi. Kwa hiyo shetani ndio anaweka mipango ya kupotosha mawazo na kupotosha zile hali ambazo Mungu alizikusudia mapema akaziweka baadhi na sehemu ya hatima yako kesho, kwa sababu yeye katika principle za uumbaji wake ni kwamba kila jambo lililopo duniani lazima lianze kidogo ili Mungu awe mkubwa, alafu Mungu mwenyewe aanze kuinua. Ndio maana hata Yesu pamoja na alikuwa Mungu, lakini ilipoamriwa kwamba aje dunia, ilibidi akubali kuwa mdogo kwanza, akaja kwenye dunia hii ili azaliwe upya. Bwana Yesu asifiwe. Azaliwe kwa njia ya kawaida, kwa sababu chochote kile kilichopo hapa duniani kinamtegemea Mungu. Haleluya.
Na unajua mwanadamu haaminiki bila kiapo. Mungu hana mtu wa kuapa kwake kwa sababu yeye ndio mkubwa zaidi. Na mwanadamu huwa anaapa kwa kitu kilichomzidi au mtu aliyemzidi. Ndio maana mwanadamu huwa hujitafutia aidha mashetani au Mungu wa kweli, awe anaapa kwake, awe mwaminifu kwake. Ukikosa Mungu wa kweli utaokota makorokocho, ndio unasimama mbele yake unasema haleluya, mimi niamini katika hili, haleluya. Lakini Mungu kama Mungu hawezi hapa kwa mtu yoyote, kwa sababu yeye ndio mwisho, ndio yeye anaapa kwa jina lake, haleluya, kwamba akiahidi hawezi kuapa kwa jina langu au mtu yoyote, anaapa kwa jina lake kwamba nitatimiza, na hiyo inatosha watu kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama haijatimia unahitaji uvumilivu wa kuamini, haleluya. Sijasema ukae maisha ya kuteseka, unielewe hapo. Ninasema uvumilivu katika kuamini neno, kwa sababu neno huwa linakuwa kama ni vile kuku wa kike, Kiswahili yangu iko sawa? Kuku wa kike akitaja yai, akitema, akitaja, akitaga yai, lile yai alipasuki wakati huo. Lile yai inabidi kuku mwenyewe akalie yai. Uvumilivu unaanzia hapo. Kuku anatamani kuwa na vifaranga, atembee naye, awe na heshima yake kama mama kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima avumilie kukaa juu ya yai hile. Vifaranga vinategemea joto lake. Ninaomba uwe na joto, kwa sababu kuna vitu vinakutegemea. Joto ni imani yako. Wewe ukikata tamaa unaweka baridi. Ukikata tamaa unaweka nini? Baridi. Na ukiweka tu baridi, yai inaoza. Ile ndoto yako inafanya nini? Inaoza. Na ikishaoza hakuna kingine kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuku akiwa, sijui kuku ana akili ngapi, sijui, hata sijawahi fuatilia, lakini kuku kwa akili zile zinazokaa ndani ya kichwa chake anavumilia kukaa juu ya mayai, na anajua kwamba imehesabika kisheria kwamba zile siku ni 19 au 21, 21 atakaa pale, na akikaa hakuna uzembe, hakuna kubweteka. Akikalia mayai afanye uwezekanavyo mayai yawe na joto. Maana yake atatumia manyoya yake ku create friction na mayai. Haleluya. Mkwazo, friction, kusuguana. Yani lazima kazi yake ni kusugua mayai. Kwa hiyo ana siku 21 za kuyasugua mayai na kuyageuza na kuyasugua na kuyageuza. Jinsi anavyoyasugua ndivyo mayai yanapata joto, na joto haiji kwa haraka, inategemea na uvumilivu wa kuku. Haleluya, haleluya. Weka mkono wako juu, sema ee Mungu nipe uvumilivu. Haleluya. Nakwambia dunia hii inahitaji uvumilivu. Isingekuwa hivyo sisi wengine tungeacha hata kuhubiri. Unaacha tu unasema da, kumbe ndio hivi, Mungu ngoja na mimi nipumzike. Sasa nakwambia hivi, ukiacha Mungu akuhurumii, kwa sababu yeye ashatengeneza destiny. Mungu akikuwekea haibadiliki. Mungu hajirudii. Akishasema ukipita njia hii utatajirika, ajalishi ni nani amekukwaza. Jifundishe kujipa moyo. Vikwazo, dharau na vitu vingine utavikuta, na misemo ya kusemwa semwa na vitu vingi utavikuta, vinakusaidia wewe kuendelea kufanya nini? Kusugua mayai yako. Na unajua kuku akishakalia kwenye mayai haruhusiwi kuondoka ovyo ovyo juu ya mayai, haruhusiwi.
Haleluya. Haruhusiwi kuondoka hovyo juu ya mayai. Ana kazi yake sasa ni kusugua na kufanya nini? Na kuyageuza. Kusugua na kuyageuza. Nakwambia ile temperature inayotakiwa, yani lile joto linalotakiwa kusababisha kifaranga kitoke. Sijasema akitoe, nimesema kitoke. Haleluya. Ikishafikia pale, ile joto ikifika, sio kuku tena, ni vifaranga vyenyewe vinasikia joto, vinapasua yai. Kuna baraka leo lazima lipasue, zipasue yai, zipasue yai. Haleluya. Ngoja nikwambie, baraka zingine zimekaa ndani ya yai muda mrefu, lakini kwa sababu ya kukosa joto, yai lipo, baridi ndio imezidi. Mwambie jirani yako, ongeza joto, ongeza joto, ongeza joto. Kila mmoja atafute njia ya kuongeza joto kwenye yai. Yai ni ndoto yako, yai ni maono yako, yai ni kile kitu ambacho Bwana amesema ndicho kitachotokea kwenye maisha yako. Haleluya. Nakwambia kuku akishakaa kwenye mayai, hata ufanye nini, hawezi ondoka, hawezi ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Utamzungusha umpeleke hivi, atarudi. Unakuta amekaa pale pale, anaendelea na kazi yake. Ni maombi na dua yangu uendelee na unachokifanya. Viko vitu vingi vitakuja katikati kukuondoa, lakini Bwana kusaidie. Kadri vinavyokuja ndivyo utakavyoongeza joto. Uongeze joto na joto na joto. Haleluya! Hakuna kitu kingine kinahitajika, ni joto. Haleluya, ni joto. Haleluya, tuko pamoja. Kuna joto la kiroho ninalisikia ndani ya nyumba hii kwa ajili yako leo, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Sema amina. Lazima kuku akazane akihesabu siku, kwa sababu ikishapita siku 24, 21, kifaranga akijatoka, hilo yai linaoza, na yai likioza halina kazi nyingine, ni la kutupa. Huwezi kuondoa useme hili tutakula leo, unapoteza, hasara ni kubwa. Bora kuvumilia kuliko kupata hasara hiyo. Kuna wengi mko hapa, shetani amewaandalia hasara imekula kwake. Hautaingia hasara kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hautaingia hasara. Sema ninakataa kuingia hasara. Tamka, sema ninakataa hasara, ninaikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Wewe haujaja duniani kuokota hasara, umekuja kuokota baraka. Haleluya! Kuna baraka Mungu ameweka kwenye maisha yako. Nasikia mtu mmoja anasema, Shepelo, hujasoma mstari. Tulia, asante, naelekea huko. Haleluya! Hii kitu inanisumbua sana ninapoona mtu anafika mahali anaanza kukata tamaa. Bwana Yesu, hey, sitafanya tena kwa sababu amesema sita tena. Kwani mtu mmoja akikudanganya haimaanishi watu wamekudanganya. Yule aliyekudanganya anakusaidia kuwa makini. Kwa hiyo ukipenda kuku, kuwa tayari kula na manyoya yake. Haleluya! Ukipenda kuku, kuwa tayari kula na nini? Na manyoya yake. Manyoya haujapanga, lakini kuku mzima huwezi ukatoa manyoya yote bila kubakisha hata moja. Mengine lazima utakula tu, lakini ukila kuku na manyoya yake, hakuna atakayesema leo amekula manyoya, wanasema amekula kuku.
Kinachotambulika ni kitu cha muhimu. Fuata vitu vya muhimu kwenye maisha yako. Ninashangaa eti mtu anakasirika eti anaacha kutoa kwa sababu kuna mtu kadanganya au kuna mtu kafanya hivi, asitatoa maishani mwako. Wewe ndio unapata hasara, kwa sababu kutoa ni sehemu ya baraka yako. Na unajua kwamba unapoacha kutoa unampa nafasi sasa shetani ya kukanyanga moja kwa moja, kufilisisha uchumi wako, kusambaratisha kila unachokipata, kwa sababu ukweli unajulikana kwamba toa upate, toa upewe. Kwa hiyo hiyo hakuna sheria ingine ambayo inaweza kuwekwa juu ya hiyo. Haleluya. Sheria inajulikana, inasema usiingie hekaluni mwa Bwana mikono mitupu. Sasa kwa sababu mtu amekuumiza ukasema naenda mikono mitupu, unapoteza mwenyewe, kwa sababu kuna faida na baraka ndani ya kutimiza hilo. Hakuna kitu Mungu amekiweka kuwa sheria ambacho hakijabeba baraka kwa ajili ya mwanadamu. Kila alichokiweka, cha msingi ni wewe kuomba Mungu akufundishe mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ndiyo sheria ya Mungu. Hallelujah. The will of God is the command of God. Hallelujah. Sasa kama ni sheria ya Bwana, hata kama kipelepele ameingia na akaifanya hivi, pokea maumivu, lakini zingatia hiyo kwa sababu ni sheria. Haleluya. Tuko pamoja? Wengine nyumbani wanasusa. Haleluya. Unakuta anasusa kwa sababu mtu fulani amefanya kitu. Unaposusa hasara ni yako, kwa sababu anayeshawishi watu kususa au kukata tamaa ni shetani. Shetani ana wivu, hataki wewe upate ahadi za Mungu. Kwa kila siku kazi yake ni kuhakikisha amekukatisha tamaa, na anajua kwamba mwanadamu hasa Mwafrika hakati tamaa bila picha. Kwa hiyo anakusubiri unalala, anakuletea picha za ajabu ajabu zinakusaidia kukata tamaa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Anakuletea mifano ya nini? Ya, unaona kule, unaona kule, unaona kule, unaona kule, ili ukate nini? Tamaa. Sasa kama unajua kwamba Mungu hajakuweka dunia hii kama pambo, ameweka kusudi kwenye maisha yako ambao kwa vyovyote vile lazima litimie. Hautaangalia yale wanadamu wanasema, hautaangalia, haleluya, hukumu za dunia. Haleluya. Nakwambia kwenye Biblia kuna watu walihukumiwa hadi vifo, lakini kwa sababu ya kuamini Mungu walienda kwa Mungu na wakamkumbusha na wakamwambia nisamehe, na Mungu akawasamehe na maisha yakaendelea. Mwambie jirani yako uvumilivu ni lazima. Mwambie jifundishe kuvumilia. Haleluya. Hata ukikwazika, kwa sababu kukwazika kupo, tuko pamoja, lakini zaidi uwe na roho ya nini? Ya uvumilivu, kwa sababu hiyo ni pointi moja inaweza inakutoa haraka sana kwenye mbio za dunia hii. Haleluya. Ukiona mtume, mama na wengine hapa wanafanya kazi kiasi hiki, usione ni mchezo. Kuna mambo mengi ya kuvumilia, kuna mambo mengi ya kujipa moyo mpaka Mungu anaonekana. Tuko pamoja? Hebu soma mstari wa kwanza. Sasa naenda mbio, naenda mbio nikupe kwanza hizo saba. Haleluya. Nisije nikazitaja alafu sijakupa, sababu huku naenda spidi, dakika 10 za mwisho ni spidi ya haraka sana ya kukukomboa wewe. Haleluya. Hebu fungua Biblia haraka sana kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 36. Mwenye Kiswahili asome haraka. For you have need for endurance, so that when you have done the will of God, you may receive what was promised. Aha.
Waebrania 10:36.
Waibrania 10. Ehe.
Maana mnahitaji saburi,
Maana mnahitaji, you need,
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu
mpate ile ahadi.
Mpate ile ahadi. Hapo unajiuliza mambo mawili matatu hapo. Cha kwanza ujiulize mapenzi ya Mungu ni yapi? Tuko pamoja? Sababu anasema mkishayafanya manini? Mapenzi. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Haleluya. Saburi hapo ni hiyo hiyo kuvumilia, si ndio? Ili kila mmoja anahitaji nini? Kuwa na saburi. Haleluya. Ili mkisha kuyafanya mapenzi, yaani mapenzi ya Mungu jinsi yalivyo, bila uvumilivu mengine hawezi timiza. Ukiona mtu yoyote aliyeshinda, ukiona mtu yoyote aliye juu amefanikiwa eneo fulani, ukimgeuza mgongoni utaona kuna alama za uvumilivu wa mambo mengi sana. Ndio maana huwa kwa lugha yangu nasema na huwa nasema hivi, ukitaka kuiga mtu usiige mtu ambaye huwezi soma historia yake. Don't admire a person whose history is untraceable. Hallelujah. Ambaye hujui amepitia wapi. Ndio maana ukiwa hapo unajifundisha vitu vingi. Unajifundisha gharama, haleluya, kulipa gharama, unashiriki katika mambo mengi. So when you admire, admire people that have a record of endurance of the price they have paid. Yaani wana rekodi hiyo. Ukigeuza tu mgongoni unaona gharama walizolipa. Yaani sio abrakata amefika hapa, hakuna. Maisha sio abrakata. Kuna gharama ya kulipa. Mwambie acha hiyo. Hiyo ya kuleta tu mikono mikono mikoto, hebu Mungu, hebu niwekee upako mimi nipate gari. Pia ujue gari inapatikana kwa gharama ipi. Haleluya. Kwa sababu kama haujui gharama, kama inauzwa hautajua ni kiasi gani. Haleluya. Gari ya milioni 10 utaenda na milioni 1 kuiulizia. Hata ukiongea kwa lugha shandara baba baba umeikosa. Mwingine ataniambia kwa imani, haya hiyo sitaongea chochote. Lakini nikwambie hivi, haleluya, kujifunza gharama ni muhimu. Na gharama zinahitaji kiwango cha juu cha uvumilivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla haujafuatilia gharama, kabla hujaulizia juu ya kitu, uelewe goals zako wewe ni nini. Haleluya. Yani your focus. Haleluya. Unaangalia kitu gani? Sawa, umekuja kumwabudu Mungu, lakini unatafuta nini kwa Mungu? Hicho unachokihitaji kabla hujaomba, elewa gharama yake ni ipi. Haleluya. Kuna vitu haviji hivi hivi, lazima uvigharamie. Kwanza usiwe na hofu ya kujua gharama. Uwe mjasiri wa kutaka kujua gharama. Injili na kuhubiria ina gharama. Haleluya. Nimeona kwa experience, kuna nchi, man of God, naenda kuhubiri, hakuna anayekupa tiketi. Unatafuta tiketi mwenyewe kwa sababu wito uko juu yako. Ana kilo ngapi? Ana uzito gani? Wengine makochi wajanja, yani wanatuma wapelelezi, wanaenda kujua anakula chakula cha namna gani, kwa sababu wewe utakuwa unakula mrenda, unajiandaa, wakati mwenzio anakula chakula cha asili. Na hiyo ndio shida nimeona katika bara la Afrika, wale wachezaji wa mpira wa Afrika, kuanzia Afrika Mashariki, Afrika Kusini, angalau hapa mashariki kidogo nimeona vyakula kama kidheri, kama mokimo, kama makande vile afadhali. Lakini ukienda huko Central Africa nini, wanajua wanaenda kwenye mpira wanakula mkate na chai. Wanzi wenzao kule Nigeria asubuhi wanakula ugali wa muhogo. Chakula yao kuna kuku, kuna nyama, kuna kila kitu wameweka pale. Kale kamrenda unaona ni karutubisho. Wewe unajaza sahani nzima mrenda.
Wenzio chini ya mlenda kuna manyama, masamaki, manini.
Mwambie jirani yako jipange sawa sawa. Usiingie hivi hivi bwana. Haleluya. Yaani maisha ni kujipanga. Ninakwambia anza kujipanga utashinda. Na kujipanga kunahitaji uvumilivu. Wakati unajiandaa kuna walioko juu wanaona kama umepotea, kumbe unajiandaa. Ndio maana tai akifikia mahali amechoka, akaona hawezi tena, huwa anatafuta mlima mrefu sana, ile milima ya msituni ambayo akijificha huko
Hata mama mkwe hajui.
anakaa huko kimya.
Anaanza kutumia, wazungu wanasema beak, ule mdomo, kuchofoa hebu nisaidieni Kiswahili wale. Hiyo hiyo, haleluya. Kuchofoa nini? Hebu sema ninachofoa kila manyoya mabaya, ninachofoa kila manyoya. Katika hali ya utulivu una uwezo mzuri wa kuchofoa manyoya yaliyokufanya ushindwe kukimbia vizuri. Haleluya. Yaani anachofoa manyoya yote. Wangapi wanajua tai hazeeki? Ndio maana Mungu ametoa mfano wa tai akiongelea mambo ya kurejesha nguvu. Hawezi akatumia ng'ombe. Ng'ombe akifa basi, ukishaila hiyo nyama basi, lakini tai hafi. By nature the eagle never die. Huwa anazeeka, nguvu inamwisha, anaenda juu ya mlima, anakaa peke yake, anaanza kufanya nini? Kutoa yale manyoya yote anayatoa. Hiyo inahitaji uvumilivu. Wakati anatoa manyoya, wengine wanaruka na wengine wanakuja kurukia pale pale alipo, wanaruka wanaruka, wakati yeye anajitoa manyoya. Lazima uwe na uvumilivu, kwa sababu ukikosa uvumilivu utatoka na manyoya nusu, ndio unashindwa kabisa. Haleluya.
Kwa hiyo wakati watu wanakusema, na kama unajua unajipanga, uwe na uvumilivu wa kumtazama aliyekuweka. Zingatia mipango unayoifuata, usihangaike na walioko mbele na walioenda hivi. Zingatia unachokiandaa, kuwa na roho ya utulivu. Haleluya. Manage yourself in a quiet place.
Huwa ikifikia hapo tai ana maneno, ule ujanja wote wa kuruka ana hawezi kuuzia ng'ombe na mbuzi au bata.
Tai.
Haleluya. Tuko pamoja? Yaani ni hivyo vitu viwili katika Biblia, ni hicho kitu kimoja ndani ya Biblia ambacho nimeona hakika. Kingine hakiko kwenye Biblia nimekiona ni ile samaki mnaita kambale, ambacho kisayansi kambale ana uwezo wa kukaa kwenye udongo miaka 8 hata kama hakuna maji. 8 years hakuna maji anakaa. Kamvua kakinyesha tu kadogo, naona kambale wanaanza, watu wanakamata, wametoka wapi? Oh, wachawi, wachawi, acha hiyo. Mchawi ana uwezekano wa kuzalisha hiyo kambale.
Yaani kambale akiwa hapa kuna mtu akisensi tu kwamba sasa maji yanakauka,
Yaani anajifanya anahema ile ya mwisho, alafu anakuwa hivi miaka 8 utachimba tena, umuone aende hapa, anaingia chini kabisa, ana uwezo mkubwa. Ni mtachezea hapa, mnachezea hapa, mnacheza, maji kidogo tu yakinyesha pa, unaona wanatoka tena wakubwa. Na siri ni kwamba akiwa huko chini hazuiwi kukua. Ni kitu cha ajabu sana. Akiwa kwenye udongo chini, kuwe maji hakuna maji, bado anakuwa. Maji akija hatakuwa vile alikuwa, atakuwa ni mkubwa.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haya. Hey. Haleluya. Haleluya. Mwambie kuwa na uvumilivu.
Maisha ni uvumilivu, mafanikio ni uvumilivu. Muulize mjomba wako ambaye anasema ni yeye peke yake amefanikiwa ndani ya familia.
Haikutokea abragada, atakuwa na rekodi ya uvumilivu. Haleluya.
Kuna mambo amevumilia, na ukitaka kufanikiwa
Ujizifunze kwa wavivu, watakuharibia. Ukienda kwa mtu mvivu, hata kama ndoto yako inajulikana na kila mmoja pamoja na waganga wanakusifia. Ukienda kwa mtu ambaye ni mvivu, ndoto yako inakufa. Haleluya.
Lakini ukienda kwa mchapakazi, mtu aliyejitoa, mtu anayejitambua, mtu ambaye hakati tamaa, ana series of experience, amepitia mambo mengi, ambaye angekata tamaa miaka, lakini bado anasonga na mafanikio unayaona, unamkimbilia, unamwambia hebu nifundishe siri
za mafanikio yako. Haleluya. Sio mtu ameanguka tu pa ndio nifundishe, anakufundisha nini? Hakuna. Life is not guesswork. Life is not guesswork. Hallelujah. Hallelujah. Waibrania 12 mstari wa kwanza hadi pili. Soma haraka sana. Hallelujah. Yes.
Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Aha.
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Hebu simama mara moja. Biblia inasema tupige mbio kwa saburi.
Haleluya.
Saburi maana yake ndio hiyo uvumilivu. Kila moja kuna mbio iko mbele yako. Haleluya. Na lazima hiyo mbio uikimbie kwa uvumilivu. Sasa ili uwe na uvumilivu, lazima uwe na mahali umeweka macho yako.
Haleluya.
Mmoja anasema I will run my race focusing my eyes on the cross, putting my focus on Jesus. Hallelujah. Wengine wanategemea waganga, babu zao, wakikimbia mbio za maisha, ndio maana wanashindwa.
Haleluya.
Ukimwangalia Mungu kama focus ya mbio yako, lazima utatoboa, kwa sababu hakuna aliyemtegemea Bwana ambaye Bwana amemwangusha. Bwana ni mfano mzuri, haleluya, wa kuweka kama goal ya maisha yako. Ukikimbia mbio, ukimtazama Yesu, haupotezi. Hata kama wanakwambia umepoteza, nakwambia hakuna kinachopotea.
Haleluya. Hakuna kinachopotea. Lazima Yesu awe ni focus yako. Bwana asifiwe. Yesu akiwa focus, sijui Kiswahili imekaa kwenye focus yako. Akiwa ndio kipaumbele, hiyo ni priority. Focus, kama kitu kama mtazamo, view. Hiyo ndio mahali unaangalia. Mbio maisha, usiwe unakimbia hauna kitu unakiangalia hivi. Tuko pamoja?
Lipo la baadaye. Sikiliza. Kila mmoja yuko kwenye mbio. Mwambie jirani yako, niko kwenye mbio. Hata kama niko nyuma, elewa niko kwenye mbio. Taji siyo yule aliyoanza, taji ni yule anayemaliza. Hata kama mwenendo ni mdogo, bado ninakuja na sikati tamaa. Ninakuja huko mbele, ninajua kuna nini.
Ukijua kilichoko mbele, hautakata tamaa.
Ndio maana shetani akitaka
kukuangusha mapema, anakuja mbele yako, anakufunika. Kila kitambaa ulichofunikwa nacho ninakiondoa
kwa jina la Yesu.
Kila wingu la giza wachawi wamekuwekea, watu wenye maarifa ya dunia wamekuwekea ili usione target, ninaondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila hali ya upofu uliopigwa ili usione mahali unaenda, ninaupiga kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Hebu simama mara moja, sema kila upofu uliowekwa juu yangu ninaondoa, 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 ninaondoa. Bwana Mungu akubariki. Haleluya.
Atembea kwenye nyumba yako akazungukia mahali pote akakupiga upofu ili ukiamka usione baraka kwenye dunia hii. Mahali unaweka mkono usione faida, ninasambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninatambaratisha kila kazi zao, ninazisambaratisha kila kazi zao, walioniwahi, walioniwahi ninawapiga upofu, hawataniona, hawataniona, hawataiona biashara yangu haitaonekana kwao, mipango yangu haitaonekana kwao, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Keti mara moja. Haleluya. Ngoja niimalize. Bwana asifiwe. Hebu mwambie Mungu ninahitaji uvumilivu. Sema ninahitaji uvumilivu. Nimegundua ya kwamba kila moja tukiweza kuvumilia vizuri tutazipata ahadi. Haleluya. Ile mstari tumesoma unasema kwa kuwa kila moja anahitaji nini? Uvumilivu. Haleluya. Alafu anasema kwa sababu tunajua kwamba tushakuwa tumevumilia, haleluya, na tukayafanya maagizo au mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni command la Mungu. Haleluya. Unasikia katika Deuteronomy, maana yake kumbukumbu za toya, kumbukumbu ya nini? Hiyo hiyo, haraka sana na dakika 5 tu nimalize. Kumbukumbu ya nini? Kumbukumbu ya Torati sura ya 20 na ngapi? Na 8. Usikize mapenzi ya Mungu hapo ni nani? Ni nini? Haleluya. Ni vile vitu Mungu anasema ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu ambao hauwezi kukwepa, ni gharama, lazima uvifanye ili uone yale mafanikio aliyoyasema. Haleluya. Zile ahadi alizozisema zitimie kwako, lazima kuna vitu. Anasemaje mstari wa kwanza?
Torati 24 mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Ndio. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako
Aha. Ni kwa kizao ya leo ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza
atakapokutukuza. Yani ahadi ya kwanza ni kukutukuza wewe. Haleluya. Ninaomba Mungu akutukuze katika hali zote. Maana ya kutukuza, mtu anisaidie na Kiswahili tuielewe vizuri. Kwa Kizungu inasema I will lift you before nations. I will set you high above nations. Yani kukuweka juu ya mataifa. Ni kukuinua, ni kukuinua. Kuna mtu hataki kuinuka hapa. Asiyetaka kuinuka ni nani? Haleluya. Hata mtoto aliyezaliwa leo hajui kuongea na chochote hajui, lakini anainuka kwa lazima. Kama haujui maana ya kuinuka, uinuke kwa lazima. Kwa sababu sisi tutakuwa na allergy kukuona huko kwenye level ile ile. Haleluya. Hata mama anakasirika akiona mtoto ana miaka 3 hana jino hata moja. Anaingia mwaka wa 4 bado analala tu sehemu moja. Mama anaanza kuwa na frustration. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja wa maombi tunaombea sana wa mama, anakuja mimi mtoto wangu ana miezi 6, kuongea ukimwambia baba anasema mama, mama anasema baba. Hiyo ni shida. Kwa hiyo mtoto akiinuliwa, maana yake akibarikiwa au akikua fulani, haleluya, akitoka kiwango hicho anaanza kuongea vizuri, anaanza kutambua. Haleluya. Ehe.
juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote
Ndio.
Na baraka hizi zote zipi zile unazoziona
zitakujia
Zitakuja kwako na utazimiliki. Aha.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Namba 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Aha.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa uzao wa tumbo wako
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako
na uzao wa wanyama wako
na uzao wa ardhi na wanyama wako
na mifugo maongeo ya ng'ombe wako
na kila chote unachokifuga
na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wa kondoo zako.
Litabarikiwa kapu lako
Yaani kwa namna nyingine, chochote utakachokigusa kitabarikiwa. Wangapi wanaamini kuna favor ya kubariki kile unachokigusa? Yaani nikifika hapo hata naweza kujisikia kibali kinachokuwezesha kufanikiwa katika mambo yote. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kanisani uko sawa, maisha ya kiroho yako sawa, shuleni uko sawa, tuko pamoja? Biashara uko sawa. Bwana atawafanya maadui zangu. Ongeza sauti, sema Bwana atawafanya maadui zangu. Aha.
wainukapo juu yako
Wainukapo juu yangu kupigwa mbele yangu.
kupigwa mbele yako.
Haleluya. Yeye anasema nitawafanya maadui wainukao mbele zako kupigwa. Haleluya. Ni maombi na dua yangu, Bwana wapige wale maadui waliosimama katika destiny yako, wanaopigana na destiny ya maisha yako, wote waliosimama kwa ajili ya kukuzuia, wale waliosimama wachawi na waganga na watu wa majina yote ambao ni kikwazo cha mwelekeo wako, Bwana awapige kipigo cha kuwatawanyisha. Biblia inasema kwa mlango mmoja watajikuta wanapigana na wewe, kwa hiyo kwa milango saba watatawanyika. Ninasema Bwana watawanyishe kwa milango saba maadui zako watawanyike, kwa milango saba maadui zako watawanyike kwa milango saba. Sema kwa milango saba maadui zangu watawanyike, kwa milango saba watawanyike, kwa milango saba watawanyike, kwa milango saba watawanyike, kwa milango saba watawanyike, kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Hey, watawanyike. Hilo kaburi wamelitengeneza wakijua unaelekea huko. Nimewaona wao wakiingia huko. Nasema wao wanaingia, nasema wao wanaingia, nasema wao. Haya. Hey! Ngoja nikwambie, wakamkuta mtu anaitwa Samson alfajiri. Haleluya. No, amekuja ile mida ya usiku ile, ile mida ambayo kila mwanadamu aliyeko dunia hii anasinzia na anakoroma kabisa, ndio wamekuja. Haleluya. Hao ni maadui wa Filisti. Wakaweza kufanya nini? Kuizunguka nyumba. Tuko pamoja? Wakaizunguka nini? Nyumba. Alafu akasemaje? Tutamngoja hapa, huyu tunataka tumumalize mchana mchana. Hehe, utawashinda mchana mchana. Nasema utawashinda mchana mchana. Haya, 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 haya. Nimeingia na neema. Bwana ananiambia katika neema hiyo utawashinda mchana mchana. Wale waliopanga kukumaliza utawashinda bado mchana. La brabada bada bada, mawazo yao hayatatimia usiku. Bomu zao zile ambazo wanaziweka usiku, haya ya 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 ya, hazitapasuka. Bomu zao, guruneti zao hazitapasuka. Wangapi wanajua take cover, take cover? Hiyo ni lugha moja nimejifundisha, take cover. Eti wanakuja wanafanya hivi. Haleluya. Najua mimi baba yangu retired soldier. Kwa hizo lugha nazielewa. Alikuwa mwalimu wa vita guerrilla war. Kwa hiyo akisema take cover naelewa. Na wakitembeleana hivi ili adui asimuone, lakini yeye anamuona. Adui hata kuona. Nasema adui hata kuona. Bwana wa majeshi anawapiga upofu maadui zako, anawapiga upofu maadui zako. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea. Aya, ya, ya, ya,
Ona. Hey! Haleluya. Yaani wanaleta mpaka yale mashini ya kusaidia kuona vile vitu vidogo vidogo, sababu watahisi umekuwa mdogo. Haleluya. Wanaleta mabinoculars, wanaleta sijui manini, ili macho yao hayaoni, alafu zile mashini ziwasaidie, bado wataona watu kama miti. Ngoja nikusimulie kitu kimoja, nasimamia hapo. Tukisema kuna uchawi, wewe usibishe, usibishe na wewe ndio unateseka. Tukwambia fanya hivi ukombolewe, achana kubishana na hao watu, hawajaanza leo. Yesu mwenyewe ameenda kuomba akawacha wanafunzi. Mzazi mmoja akaleta mtoto akamwambia wanafunzi wamwombee. Jamaa mmoja kaanza kubishana na Wafarisayo wasiofanya nguvu ya Mungu. Sasa haiwezekani, haiwezekani. Akaacha kazi, anaangalia wao. Yesu alipokuja akamwambia, nyinyi kizazi cha nyoka. Nakwambia kizazi cha nyoka kipo. Kizazi cha nyoka ni kizazi kisichoamini. Na ngoja nikwambie, Zaburi nafikiri 35, 15 35 au 25 15 inasema mtu anayetegemea, haleluya, mwanadamu anayetegemea mtu asiye na imani ni sawasawa na kutegemea jino mbovu kwa kipande cha nyama. Hebu sema, mwanadamu anayetegemea mtu asiye na imani ni sawasawa na kutumia jino mbovu au kutegemea mguu ulioteguka kwa kukimbia mbio. Yaani mguu umeteguka kabisa na wewe unaenda kukimbia. Pushing beyond present limitations. Yaani uvumilivu unapatikana ukiendelea kusukuma kupita mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tumemaliza na nazungumza tu nikupe zile points hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo ni dimensions za kumwamini Mungu. Tuko pamoja? Hebu sema uvumilivu, asaburi inapatikana tu wakati unasukuma kupita mipaka ya viwango vya mipaka yote. Sema, e Bwana, nisaidie kusukuma ndoto yangu kupita mipaka. Hapo nimetoa mfano wa mwanamke ambayo siku zake ni mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye amefika siku ya kujifungua. Wangapi wanasoma hiyo katika Exodus? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo, Exodus, Kutoka. Biblia inasema na wana wa Israeli walikuwa ni watu hodari sana, watu wenye uvumilivu au kujenga hiyo uvumilivu kwa kusukuma kupita mipaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Ile mipaka maana yake pale unasema haiwezekani, unasukuma mpaka inatoweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, sema ya pili. Andika pia Yakobo, James. Haleluya. Samahani. Ya tatu, spiritual endurance involves patient waiting for the will of God. Yaani uvumilivu unakuja unapokuwa na subira juu ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kuvumilia ili mapenzi ya Mungu yatimie juu ya maisha yako. Haleluya. Hiyo andika Zaburi 119 mstari wa 32. Haleluya. Na hiyo inasema, I shall run the way of thy commandments. Nitakimbia mbio kulingana na maagizo yako. For thou wilt enlarge my heart. Kwa kuwa umekuza moyo wangu. Haleluya. Zaburi 119 mstari wa 32. Yaani uvumilivu unakufanya moyo wako unakuwa, sio kwamba sisasema kuvimba. Moyo ukivimba unahitaji kwenda India. Lakini Biblia inasema moyo kukua, maana yake capacity. Haleluya. Yaani uvumilivu unajenga capacity building. Tunasema capacity building. Haleluya. Uwezo wa kubebana na mambo yote. Haleluya. Uvumilivu unakufundisha hilo jambo. Sema amina. Haleluya. Andika Isaya 40:33 inasema wao wamngojaye Bwana. Hiyo nimeshaizungumzia. Haleluya.
Those who wait for the Lord will gain new strength. They will mount up with wings like eagles. They will run and not grow weary. Hallelujah. They walk and not faint. Na Waibrania 6:15. Hallelujah. Biblia inasema kwa kuwa tumesubiria. Hallelujah. And thus having patiently waited, he obtained a promise. Anatoa mfano wa Ibrahimu. Bwana asifiwe. Ibrahimu tunajua kwamba miaka yake ilizeeka, sema miaka yake ilizeeka kupita kiwango, na asione mapema utimizaji wa Mungu. Haleluya. Lakini kwa kuwa alikuwa na roho ya uvumilivu, Bwana asifiwe. Roho ya uvumilivu ilimsaidia kumwamini Mungu, akisema kwamba kwa kuwa Mungu sio mwanadamu kwamba aape mbele yake. Mungu hatoi kiapo kwa mtu yoyote. Bwana asifiwe. Na kawaida mwanadamu hutoa kiwapo kwa mtu aliyemzidi. Haleluya. Ukiwa mahakamani unaapa mbele za nani? Judge na waheshimiwa wengine, si ndio? Ukiwa bungeni unaapa mbele za nani? Speaker. Tuko pamoja? Ukiwa mbele za Mungu, wewe na mimi tunaapa mbele za nani? Za Mungu. Lakini Mungu hawezi hapa kwa mtu yoyote, kwa sababu juu yake hakuna mwingine. Ndio maana lazima uliamini neno hivyo hivyo lilivyo. Ndio maana Abraham hakujenga mashaka na kile Mungu alisema. Mungu hakuapa, alisema tu, ninakwambia baraka nitakubariki, na akaamini hiyo bila mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na uwezo wa kuvumilia na hiyo. Namba 4, sema namba 4. Endurance is the key to abundant life. Luka 21 mstari wa 19. Uvumilivu ni funguo ya maisha makamilifu. Halo? Luka sura ya 21 mstari wa 19. Haleluya. Namba 5. Endurance is the key to eternal reward. Uvumilivu ni funguo kwa ahadi zile za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Eternal reward na za hapa duniani. Unajua kuna ahadi za hapa duniani, haleluya, na pia kuna ahadi za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili usikose zote duniani, lazima ufanikiwe, utajirike. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikuogopee kwamba utajiri sijui sio kimungu, hiyo ni roho ya umaskini tu. Ukiwa duniani hii, Mungu akusaidie uinuke. Kama hujainuka bado usikate tamaa. Nia ya Mungu hii dunia uifurahie katika baraka. Haleluya, haleluya. Biblia inasema and God will fulfill your life on earth in wealth. Mungu atatimiza maisha yako duniani katika utajiri, katika utajiri. Kwa hiyo kutajirika ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile kuna ahadi za mbinguni zisikukose kwa sababu ya dhambi na vitu vingine. Maana yake tukiwa kwenye hali hiyo tuwe tunatubu na dhambi. Haleluya. Tukitubu na dhambi, tukiisha maisha matakatifu, tukimpenda Mungu kwa moyo wote na kufanya maagizo yote ili tusikose zile baraka za mbinguni. Haleluya. To balance. Kwa kizungu tunasema we balance the equilibrium. Haleluya. Of blessings. Bwana Yesu asifiwe. Sio unabarikiwa sana duniani alafu unakuwa maskini wa mwisho huko mbinguni. Uwe tajiri hapa duniani na mbinguni uwe nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakikuonea wivu kwa sababu umebarikiwa hapa duniani, wamekusanya sana, mbingu hataiona. Usiwaamini. Wewe kaa tu na utakatifu, barikiwa hapa duniani na mbingu utaingia. Haleluya. Namba 6. Bwana Yesu asifiwe. Nazimaliza tu hizi alafu tusimame kwa ajili ya jambo moja. Haleluya. Namba 6, endurance is the result of keeping one's eye on Jesus. Haleluya. Uvumilivu unapatikana unapoweka mtazamo wako juu ya nani? Ya Kristo. Ukitazama mjomba utakosa uvumilivu. Ukitazama mwanadamu hautavumilia, kwa sababu mwanadamu ana mahali anaishia. Haleluya. Kwa nini unamwangalia Yesu? Kwa sababu pale Yesu anaishia anamwangalia baba yake. Ndio maana anasema imitate me because I imitate the Father. Haleluya. Mutazame yeye kwa sababu na yeye anamwangalia nani? Mungu.
Kwa nini pia umwangalie mchungaji wako? Kwa sababu mchungaji wako anamwangalia Yesu. Haleluya. Baba yako wa kiroho akimtazama Yesu na Yesu anamtazama nani? Mungu. Lazima kuwe hiyo ngazi hiyo. Haleluya. Katika hali ya nini? Ya mafanikio. Waibrania 11, 12 mstari wa kwanza, mstari wa moja hadi mstari wa kwanza hadi tatu. Let us run with endurance, fixing our eyes on Jesus who endures the cross, for consider him who has endured. Hallelujah. By faith Moses left Egypt, not fearing the wrath of the king of the king. He endured. Kwa imani Musa hakuogopa kitu, lakini akimwangalia mfalme Farao, lakini alivumilia. Haleluya. Na akaweza kuwaokoa wana wa nani? Wa Israeli. Tuko pamoja? Sema uvumilivu. Sema uvumilivu. Haleluya. Bwana asifiwe. Waibrania 11 mstari wa 27 nayo utasoma. Namba 7. Haleluya. Nataka uelewe hiyo, utasoma sasa Waefeso 6. Haleluya. Waefeso 10 mstari wa 6. Hebu soma hiyo ili tumalizie hapo sasa.
Soma kwa jina la Yesu.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Hatimaye mzidi kuwa hodari
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake.
Aha.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu, zote, sio moja, zote za Mungu,
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Sasa hivi katika dakika 5 na kwenda kuzipiga ila zote za shetani. Haleluya. Ukiwa umevaa silaha zote za Mungu, Bwana Yesu, mpaka pale ninafika, kila moja katika mkono wako, ninaamini umeshika silaha za Mungu. Kuwa tayari kuvaa hizo. Soma baba, tumalizie hapo. Haleluya. Ehe. Ehe.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya mfalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu
Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu.
mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Mkiisha kuyatimiza hayo yote, msimame. Simama mara moja. Haleluya. Sema, nikisha kuyatimiza yote hayo nisimame. Haleluya. Sasa nataka tufanye jambo moja. Bwana Yesu, tumemaliza, nitafanya maombi na ninaamini kwa sababu hali iko sawa, ni jambo moja tutafanya, hiyo inakuletea muujiza moja kwa moja. Panaitwaje pale? Papo kwa papo kwa papo. Haleluya. Papo kwa papo. Sijui ni jambo gani unapitia, lakini tayari ninaona miujiza ya Mungu ikifanyika.